Huwa naumia sana ninapokuwa namkosoa Diamond, Alikiba, naniumizaga hata mimi, lakini ndo kazi. Huwa inaniumiza. Ni wasanii ambao mimi nawaheshimu sana. Diamond, Alikiba, man, hey. Hawa ni washikaji ambao mimi nawaheshimu sana. So linapokuja swala namkosoa Alikiba au namkosoa Diamond, kwanza naniuma. Hawa ndio wamefanya mapinduzi kwenye game ya Bongo Flava. Vitu vingi wala hata sitoki kuzungumza. Hawa ndio wamekuja kuifanya Bongo Flava ipendwe ndani na nje, tena kwa ukubwa, kutokana na ushindani wao. Nimegusa hiki kwa sababu nataka kusema hiki. Vyote vinavyofanyika lazima tumpongeze sana Diamond. No matter what Zuchu kafanya show mbaya au kafanya show nzuri. No matter what Mbosso kafanya show mbaya au kafanya nzuri. Mind you, game ya Bongo Flava imekamatwa na WCB. Game ya Bongo Flava, tena Bongo Flava sio tu mpaka Afrika Mashariki, imekamatwa na WCB. Nilikizungumza hiki na nakirudia kukiongea kwa sababu lazima tuwe na sehemu ya kuweka kumbukumbu. Ukitaja game ya Afrika Mashariki, WCB ndio imekamata game ya Afrika Mashariki. Wasanii walioko pale pale ndani sasa hivi au hata wasanii waliotoka. Huwezi kuvusha tukio la kiburudani lifanyike kwenye nchi asihusishwe mtu ambaye kawe kutoka WCB au msanii. Niongee tu kwenye muziki. Asihusishwe msanii ambaye kalelewa na Diamond. Lipi? Kwanza hiyo tukio litakuwa tukio gani? Katika wasanii wakubwa saba, tano wametoka kwenye mikono ya Diamond pamoja na yeye. Wasanii wenye namba saba, tano umetoka WCB kwa Diamond. Wasanii wenye ushawishi saba, tano wametoka kwenye mikono yake. Wasanii wenye nini saba, tano wametoka kwake. Angalia matukio ya mpira ya mawili, hii Simba Day na Yanga Day. Angalia michuano ya CHAN, sinakuja AFCON 2027, mtanambia. Leo hii tunasifika muziki wetu, wasanii wenye numbers nyingi, wasanii si wenye matuzo mengi, wasanii wenye nini. Faida ya game au faida ya Diamond? Tulizane tu. Je, anayefaidika ni Diamond peke yake au game? Of course, yeye lazima afaidike kwa sababu ni biashara. Lakini asilimia kubwa game yetu inafaidika. Ukimsifia Harmonize popote unamsifia Diamond. Ukimsifia Rayvanny popote unamsifia Diamond. Ukimsifia Mbosso popote ni Diamond. Lava Lava popote Diamond. Zuchu popote Diamond. This nigga, yani huyu jamaa, yani huwezi kumkwepa sasa. Ndio maana mimi huwa nazungumza tu. Mshikaji, tumpe heshima. Ndio maana mimi mwanzo nilizungumza nikasema, light tungetaka kweli nini wizara BASATA wangetaka tukuze hii game, jamaa angepewa kitengo kama balozi wa sanaa ya burudani au kitengo fulani wherever. Diamond, tunataka tufanye kitu fulani, tunataka tukuze biashara ya muziki hii, tunafanyaje? Tunataka tutoboe, tupeleke wasanii kimataifa, tunafanyaje? Tunataka tupeleke singeli kimataifa, tunafanyaje? Tupe mbinu. Mnampa mchoro, yeye anafaidika kivyake kama ni kulipwa, alafu industry inafaidika. Tunapokaa na watu wenye impact kubwa kwenye game kama hawa na hatuwezi kuwatumia, baadaye ni kama Kanumba. Kanumba game haikuweza kumtumia, bali wengi walikuwa wanatafuta kutengeneza ushindani naye, lakini baada ya kuondoka Kanumba, kaondoka na mchoro wote wa Bongo Movie. Diamond ana mchoro wa Bongo Flava humu. Kama hatuwezi kumtumia mapema, unahisi leo Diamond, siwezi kuongea neno baya, aseme tu kaacha mziki na hataki mawazo au kahama kabisa, Bongo Flava naye imeondoka hii. Sasa hivi mengi hatuwezi kukuza tena wasanii kwa sababu Diamond hasa hii ni wasanii WCB. Alikiba kapambana kashindwa. Hakuna bidhaa Alikiba kaitengeneza biashara sasa hivi, haipo. Harmonize hakuna bidhaa kaitengeneza ni biashara sasa hivi, haipo. Rayvanny hakuna bidhaa kaitengeneza ni biashara, haipo. Nani bwana biashara utacompete ni vijana wa WCB? Nani? Diamond katusetia standard ya muziki. Ha? Leo hii kila mtu anashabikia mazao yake, kila mtu anashabikia mazao yake, kila mtu anashabikia mazao yake. Diamond ndio godfather. Nilizongea juzi vizuri sana Ruge alivyokuwa, sasa hivi ndiye mrithi wa Ruge kwenye muziki, hau nikaelezea. Sasa ukitaja kila msanii mkubwa katoka kwake. Yaani sina haja ya kumesha ni kurudia, nisha tukuze muziki wetu. Kwa sababu Diamond akipewa nafasi kwenye sehemu nyeti atasaidia kiwanda kizima, sio tena WCB.